Kiukweli tumekuwa tukiwashuhudia watu wengi wenye ulemavu, lakini ulemavu wa mtoto huyu utakuacha mdomo wazi. Watu wamekuwa wakimuita Popo, na hiyo ni kutokana na misuli yake ya shingo kuwa na muonekano kama wa popo. Yeye ni mtoto pekee mwenye ulemavu huu kati ya watoto 8 waliozaliwa kwenye familia yao. Wenzake 7 wote wamezaliwa na muonekano wa kawaida. Anakwenda shule kama ilivyo kwa watoto wengine, na anaporudi nyumbani anapata muda wa kucheza na wenzake. Hata hivyo, ulemavu wake unamfanya apitie changamoto nyingi, kwani watu wengi katika jamii yake wamekuwa wakimsema vibaya, na zaidi ya yote anahisi maumivu makali kutokana na misuli hii kwenye shingo yake. Je, ni vipi mtoto huyu alizaliwa na hali hii angali ndugu zake wote wamezaliwa bila shida yoyote? Anawezaje kuishi na hali hii? Niliposikia habari zake, nilifanya safari ndefu hadi kufika Goma, huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako mtoto huyu ndipo alipozaliwa. Maana nilikuwa nikihisi kabisa kuwa huyu mtoto ni lazima atakuwa anapitia changamoto fulani. Hapa wapo wazazi wake, wapo tayari kushiriki nasi hadithi ya binti yao.
Jina langu mimi naitika kwa jina la Kitumaini Jijuka.
Jina langu ni Kitumaini Jijuka. Tunaishi hapa wilaya Nyiragongo, mkoa wa Kivu Kusini, katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nina watoto 8. Mmoja kati yao ambaye ni Diela ni mlemavu, na huyu ni mtoto wa 5 kuzaliwa.
Aliweza bien na deuxième.
Jina langu ni Cecile na mimi ni mama wa huyu mtoto. Huyu mtoto alitokana na ujauzito wangu wa 5. Watoto wangu wengine wote walizaliwa wakiwa na afya njema bila ulemavu wowote. Lakini huyu hakuwa hivyo. Sijui ni kwa nini alizaliwa tofauti. Nilipokuwa mjamzito, kila kitu kilionekana kuwa sawa. Sikuwa na matatizo makubwa yoyote ya kiafya. Niliendelea na shughuli zangu kama kawaida bila matatizo yoyote. Na kutokana nilishazaa watoto wengine kabla, niliweza kuutambua uchungu. Na maumivu ya uchungu yalipoanza kuniuma tu, sikutaka kupoteza muda. Tulitoka moja kwa moja mpaka hospitali kwenda kukutana na daktari.
Alizaliwa ku centre de santé ya Kidoko.
Mke wangu alikwenda hospitali itwayo Kidoko kwa ajili ya kujifungua. Mara baada ya kujifungua, tuliona kuwa mtoto wetu alikuwa na ulemavu, jambo ambalo lilitutisha sana. Baada ya hapo, madaktari walituelekeza kwenda kwenye hospitali nyingine kwa sababu mtoto alikuwa na shida ya kupumua. Na tulivyofika kwenye hiyo hospitali nyingine, mtoto aliwekwa kwenye mashine ya kumsaidia kupumua kwa muda wa siku 10. Tulihofia kwamba mtoto wetu asingepata nafuu, lakini kwa bahati nzuri tuliruhusiwa kurudi nyumbani. Hakuna alituambia kwa nini mtoto wetu alizaliwa na ulemavu. Na hili lilikuwa ni pigo kubwa sana kwetu kwa kuwa watoto wetu wengine walizaliwa na afya njema. Daktari alinipa moyo na kunielekeza kuwa mambo kama haya hutokea, na maneno yake yalinipa nguvu kidogo. Mwanzoni watoto wetu wengine walivunjika moyo kwa hali hiyo, lakini walikuja kumkubali dada yao baadaye. Kabla ya kuendelea, hebu tujiulize kwa nini mtoto anaweza kuzaliwa na ulemavu wakati ndugu zake hawana shida yoyote. Huyu hapa daktari anayeshughulikia afya ya mtoto huyu kila siku.
Jina langu Josias Kambale. Hapa
Jina langu ni Dr. Joseph. Na mimi ni daktari wa huyu mtoto. Ni jambo la kawaida kwa mtoto kuzaliwa na ulemavu, na kuna sababu nyingi zinazoweza kuchangia mtoto kuzaliwa na ulemavu. Mtoto kuzaliwa na ulemavu hutokana na magonjwa ambayo mama alikuwa nayo wakati wa ujauzito. Wakati mwingine hatujui hasa ni kwa nini, lakini mara nyingi hiyo ndio sababu kubwa. Mara nyingi ulemavu kwa mtoto hutokana na maambukizi ambayo mama alikuwa nayo wakati wa ujauzito na hakuyatibu kikamilifu. Baada ya kutoka hospitali, walianza safari ngumu ya kumlea mtoto wao mwenye ulemavu. Ilikuwa ngumu kwa sababu mtoto alikuwa na changamoto nyingi sana, hasa kwa kuwa alizaliwa tofauti na wengine.
Bo, kwa hii mwaka nadhani
Basi mtoto huyu aliendelea kuishi, na alipofikisha umri wa miaka 2, hali yake ilionekana kuwa dhaifu na hakupenda sehemu zenye baridi kali. Alipokuwa akiendelea kuwa mkubwa, alianza kupata matatizo ya kiafya kama vile kuvimba kifuani, mguu wa kushoto na mkono, na pia alikuwa na maumivu makali hasa alipofikisha umri wa miaka 5. Licha ya kuwa na changamoto hizi, anaonekana kuwa yeye ni mtoto mwerevu sana. Ananisaidia na kazi za nyumbani kama vile kuosha vyombo na kusafisha maeneo mbalimbali. Ni sawa, lakini anaendelea kukubaliana na ugumu kwa sababu ya ulemavu wake. Kwa bahati nzuri, alianza kwenda shuleni, ingawa safari yake ilikuwa ni ngumu sana.
Alianza masomo.
Alikuwa haendi shuleni kila siku kwa sababu alikuwa akikumbana na unyanyasaji kutoka kwa watoto wengine, jambo ambalo lilimfanya kukosa hamu ya kwenda shule na ndipo akaacha kuhudhuria masomo. Hata hivyo, baada ya muda tuliamua kumrudisha shuleni na kwa sasa anaendelea na masomo yake kama kawaida. Katika jamii anakumbana na changamoto nyingi sana. Watu hasa watoto wenzake ambao hawamfahamu vizuri mara nyingi humsumbua na kutaka kumgusa, jambo ambalo linamkera sana. Licha ya masuala hayo, ana uhusiano mzuri na ndugu zake nyumbani, lakini anapokuwa nje watu wengine wanamnyanyapaa kwa sababu ya utofauti wake. Anakuja kwangu na kuniambia, "Baba, watu mtaani wananidharau sana na pia wananitazama vibaya." Pia alieleza kuwa baadhi ya watoto wenzake shuleni walikuwa wakimnyanyasa sana. Hii ilisababisha tuzungumze na walimu ili kuhakikisha kwamba anaishi kwa amani na kusoma vizuri anapokuwa shuleni. Kwa sasa changamoto zote za shuleni zimepungua na wanatuambia anaendelea vizuri na watoto wenzake.
Papa, watu wanikutana munjia wakanigusagusa, wakaniona na ingine mtoto kwa masomo inanisukumaka inanioneaka.
Minjo Ampire Onesime, niko directeur adjoint wa hii masomo inaitwa EP Makimbilio.
Jina langu ni Mwalimu Ampire na mimi ni mkurugenzi msaidizi katika shule ya EPE Makimbilio. Mtoto huyu amekuwa nasi kwa miaka 2 sasa na yupo darasa la pili. Alianza shule akiwa amechelewa kidogo. Licha ya ulemavu wake, ni mwanafunzi mwerevu sana. Anafanya vizuri katika masomo yake na mahudhurio ya darasani. Mara nyingi anakuwa miongoni mwa wanafunzi watano bora darasani. Hii inaonyesha ni jinsi gani alivyokuwa na akili sana. Hapo awali, baadhi ya watoto wenzake walikuwa hawaishi naye vizuri, lakini kwa sasa tuna kanuni shuleni ambazo pia zinamlinda. Hakuna anayepaswa kumdharau wala kumnyanyasa mtoto huyu. Tunawafundisha wanafunzi wetu wote kwamba kila mtoto anastahili kwenda shuleni hata kama ana ulemavu. Hii si mara ya kwanza kuwa na mtoto mwenye ulemavu shuleni kwetu. Karibu kila mwaka tunawapokea wanafunzi wenye mahitaji kama haya. Sasa mtoto huyu anaendelea vizuri na amejumuika na wanafunzi wenzake. Hana matatizo na wazazi wake wanaweza kuthibitisha hilo. Hatumpeleki katika shule maalum ya watoto wenye ulemavu. Anasoma katika shule ya kawaida pamoja na watoto wengine. Ni jambo la kuvutia kumuona shuleni, kwani anafanya vizuri kama wanafunzi wengine na pia anapata alama nzuri darasani.
2 plus 2 égale combien? 2 plus 2 égale 4. Anaonyesha kwamba 2 plus 2 égale 4. Un chaud bravo, deux chauds bravo, très bien.
Anapokuwa nyumbani ni kama watoto wengine tu, anacheza na watoto wenzake vizuri. Hata hivyo, kuna wasiwasi kuhusu afya yake, kwani anahitaji matibabu, lakini kumekuwa na changamoto kidogo ya kupata hayo matibabu. Hii inawatia wasiwasi wazazi wake na watu wengine wanaomthamini.
Wakati alienezaka tena deza juu ku naissance.
Kwa sasa ana umri wa miaka 9. Wakati wanatuambia kwamba alitakiwa afanyiwe upasuaji, alikuwa na miaka 2, lakini haikuwezekana kwa sababu ya umaskini. Mara moja madaktari fulani walikuja kijijini kwetu kwa ajili ya matibabu mbalimbali na tulimpeleka ili wakamchunguze. Walimkagua na kusema ni muhimu sana afanyiwe upasuaji, lakini ilipofika wakati wa upasuaji iliahirishwa. Walisema tungoje hadi pale atakapofikisha umri wa miaka 6. Kwa bahati mbaya, alipofikisha miaka 6 hatukuwa na pesa kwa ajili ya matibabu yake. Kuna wasiwasi kwamba hali yake inaweza kumzuia kupata mume siku za baadaye kwa sababu ni msichana. Lakini sababu kubwa iliyopelekea kuwa asipatiwe matibabu ni umaskini tuliokuwa nao. Hatuna pesa ya matibabu. Na kama endapo tungekuwa tuna pesa za kutosha kwa ajili ya matibabu, basi angetibiwa. Tunatamani sana kumwona mtoto wetu akiwa na hali ya kawaida kama watoto wengine.
Avenir yake haiwezi réussir mwe hali kwa mwile malformation. Juu kwanza.
Kila ninapofikiria kuhusu maisha yake ya baadaye, ninajisikia huzuni sana, kwa sababu huyu ni msichana na huenda ulemavu wake unaweza kumsababishia ugumu wa kupata mwenza. Tunajua kwamba kwa wasichana muonekano pia unaweza kuwa ni muhimu sana, lakini tatizo kuu, mara nyingi anapata maumivu makali ya kichwa na wakati mwingine hata kupoteza fahamu.
Ile malformation inaweza mletea problème.
Sasa tunaangalia kwanza âge yake na mwili yake inaendana.
Ulemavu huu unaweza kusababisha matatizo mengi. Kwa mfano, haonekani kufanana na umri wake. Ingawa ana miaka 9, anaonekana kama ana miaka 6.
Iko na neema tunaangalia zaidi kwa
Tofauti hii kati ya umri wake halisi na muonekano wake pia ni changamoto. Jambo zuri la kutia moyo ni kwamba ulemavu wake unaweza kutibiwa, lakini tatizo ni kwamba gharama za matibabu ni kubwa sana.
âge kushinda mwili. Problème ni moyen.
Le temps que iko na komala, le temps ile.
Changamoto ni kwamba ulemavu wake unamfanya apate shida shuleni. Mara nyingi amekuwa akisema kwamba ana maumivu ya kichwa, na wakati mwingine inaonekana kama amechanganyikiwa na hayuko sawa. Hana ujasiri kama watoto wengine walivyo. Anaonekana kama hajiamini kutokana na muonekano wake. Tunataka watoto wote shuleni wahisi usawa. Pia ni vigumu kwake kupigania ndoto zake kwa sababu bado hajajikubali mwenyewe. Ninatamani sana angepatiwa matibabu anayostahili. Mtoto huyu anaweza kupona na kuwa na maisha kama watoto wengine endapo tu atapatiwa matibabu. Lakini tatizo ni kwamba wazazi wake wanaonekana kuwa na wakati mgumu kwa sababu hawana pesa itakayowawezesha kumudu matibabu. Jambo hili linawafanya wapate wasiwasi sana, na zaidi ya yote hawana rasilimali ambayo huenda wangeiuza ili waweze kupata pesa.
Sasa mcréer problème parce que moyen njo iko limité, mais na sisi
Madaktari walituambia kwamba tukilipia tu wanaweza kumtibu mtoto huyu ili aweze kupona. Wamemchunguza mara nyingi sana na walisema wanataka kumsaidia, lakini walipotuambia gharama tuligundua hatutaweza kumudu. Sasa tumekaa tu bila ramani yoyote, na tunaamini Mungu atatufungulia njia ili mtoto wetu aweze kutibiwa.
Tunakosa moyen, tuko dépourvu.
Nikiwa kama baba yake, ninaweza kufanya kila kitu ili apate matibabu, lakini kama nilivyosema kuwa kuwalea watoto 8 ni changamoto kubwa. Ni ngumu kwangu kwa sababu wote wako shuleni, hivyo sina pesa za kutosha kwa ajili ya matibabu yake. Ndio maana tumekuwa tukiomba watu wema msaada waweze kutulipia gharama za matibabu ya mtoto wetu. Anapitia wakati mgumu sana. Natumaini Mungu atambariki yeyote atakayeweza kutusaidia. Mpenzi mtazamaji, mtoto huyu ana changamoto. Kutakuwa na mwendelezo wa kisa hiki. Tutajua kama amefanyiwa matibabu au la. Hivyo usikae mbali na Afrimax Swahili ili tuweze kukupa mrejesho kila pale tutakapofikia. Maombi yako ni muhimu sana kwa mtoto huyu. Na kama umeguswa na kisa cha mtoto huyu, weka hata komenti ya kumwombea. Ataiona na atakushukuru sana, na Mungu atafanya njia juu yake. Na kama ilivyo kawaida yetu Afrimax kuwafikia watu wenye uhitaji mbalimbali, tunaamini safari yetu kwao haikuwa bure. Mungu anakwenda kufanya njia. Asante kwa kutazama, na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.
Aujourd'hui, nous sommes quel jour? Pas comme ça pour répondre. Pas comme ça. Il doit répondre. Leo ni siku gani? Simama. Leo tuko samedi le 20, très bien, le 20, 2 plus 2 égale combien? 2 plus 2 égale 4. Il a réussi?
Na zaidi ya yote,